Nilishapata msusi wa kiume, alikuja mteja akataka kusuka wa kiume, nimemnamsuka maana mimi nasuka nywele zote. Nywele zote nasuka, dread nasuka, yani zote kwa kweli. Hapa Toronto wamenizoea sana, yani nina wateja wengi, nina jina hapa Toronto, nina jina kabisa, yani ukiuliza Mama Rose wananifahamu kabisa. Kwa hiyo nawasuka pia wateja wa kiume, wasusi wanakuja, na kuna ambao wanapenda kuja kujiajiri. Sasa nikiangalia ofisi yangu naiweza kumiliki mwenyewe.
Unajisikiaje kumsuka mwanaume weke kichwa chako katikati ya mapaja yako na kuendelea na shughuli za ususi, au unatumia mbinu gani kumsuka wanaume?
Aha, mwanaume akija akitaka kusuka, sikai kama alivyokaa huyu dada, akai hivyo. Mwanaume anaweza kukaa kwenye kiti alafu mimi nasimama. Kwa hiyo natumia kusimama, na mara nyingi natumiaga kusimama ili nimsuke vizuri mteja. Na mwanaume anapokuja kusuka, sio mara nyingi sana na waruhusu waje wasuke, kwa sababu mimi ni mama, nimeolewa na mume wangu, hata mwanaume wangu ananikataza, lakini sasa tunajua tunatafuta hela. Kwa hiyo akija namwambia kaka, kaa hapa, namripea dread, namtengeneza nywele zake, maana wanaume wanasuka wengine. Kwa hiyo nakaa kwenye kiti, mimi nasimama. Natumiaga mbinu hiyo ili kuwasuka wanaume. Yaani mwanaume kwanza akija hapa kwangu kusuka, kwanza mimi cha kwanza ni mtumishi wa Mungu. Anapokuja kusuka hapa kwanza namwanzisha kwanza, nampa neno ya Mungu, namshauri tu kusuka ndio, lakini yeye anavyokuja kusuka hapa, yeye anataka tu kusuka kichwa chake, lakini sijui yeye ana matafsiri mengine kule anakoenda. Namsuka huku nampa neno la Mungu, namwambia dunia iliyo sasa hivi, dunia inavyoenda. Kwa hiyo namsuka huku namshauri tu, nampa maneno ya Mungu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka, kwa sababu dunia tunayoishi sasa hivi ni hivyo, natafuta hela. Kwa hiyo huwezi kumkataza, oh, mimi sisuki wanaume. Ndio.